Ndugu wanahabari, nashukuru kwa kuitikia wito. Kwa majina naitwa Wakili Victor Kweka, ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu kwamba mkoa wa Dar es Salaam kwa muda sasa umekuwa hauna uongozi wa ngome mara baada ya kuvunjwa, na baada ya kuvunjwa kwa uongozi ule uliundwa kwa kikosi kazi maalum kwa ajili ya kusawazisha mambo, kwa ajili pia ya kurekebisha pale palipokuwa pamepinda na pale ambapo palikuwa panaonekana panayumba. Kwa hiyo baada ya kikosi kazi kumaliza kazi yake, vikao vilifanyika na ni rasmi sasa uchaguzi utafanyika tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022. Zoezi la ulianza tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2022 na mwisho ulikuwa ni jana tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022. Vikao vimefanyika kwa ajili ya kuweza kuchuja wagombea ili kujiridhisha kama tume kwamba wote waliochukua fomu wanakidhi matakwa ya sifa za kuwa viongozi wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa mwongozo wa ngome ya vijana taifa. Idadi ya waliochukua fomu ni idadi ya watu 12 na nafasi zinazogombaniwa ni nafasi 7. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya mwenyekiti wa ngome ya mkoa wa Dar es Salaam. Nafasi ya pili nafasi ya katibu wa ngome. Nafasi ya tatu ni nafasi ya mwenezi wa ngome. Nafasi ya nne ni nafasi ya katibu wa mipango na uchaguzi. Nafasi ya tano ni nafasi ya mweka hazina wa ngome. Nafasi ya sita ni nafasi ya mjumbe mmoja ambaye ni jinsia ya kiume, na nafasi ya saba ni mjumbe mmoja ambaye ni jinsia ya kike. Majina waliochukua fomu ni kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza kuchukua fomu alikuwa ni Felix Ferdinand Kamugisha ambaye alikuwa anagombea nafasi ya ngome ya mwenyekiti wa ngome ya vijana. Na mara baada ya kamati kukaa katika kikao chake na kupitia fomu ya aliyorejesha, kamati ilijiridhisha ya uchaguzi chini ya mwenyekiti wake na alipitishwa kama mgombea wa nafasi ya mwenyekiti. Mtu wa pili aliyechukua fomu alikuwa ni Rahim Yazidi Twaibu ambaye alikuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam, ambaye naye baada ya tume kukaa kikao na kujiridhisha kwamba ana sifa zote za kuwa mwenyekiti kwa mujibu wa sifa zilizoainishwa katika mwongozo wa ngome ya vijana, alipitishwa na tume ya uchaguzi. Mtu wa tatu aliyechukua fomu ni Mwamtumu Ramadhani Gogo ambaye anagombea nafasi ya katibu wa ngome ya vijana. Naye pia mara baada ya tume kupitia fomu yake na kujiridhisha alipitishwa. Nafasi ya nne au mtu wa nne kuchukua fomu alikuwa ni Salum Said Mkwanda ambaye anagombea nafasi ya ngome, nafasi ya katibu wa ngome ya vijana, ambaye naye pia kwa maoni ya kamati ya uchaguzi alipitishwa. Mtu mwingine aliyekuwa anagombea ambaye ni mtu wa tano alikuwa ni Shaban Seleman Kabena ambaye alikuwa anagombea pia nafasi ya katibu ngome ya vijana ambaye pia amepitishwa. Mtu wa sita alikuwa ni Ali Justin Nyihendi ambaye alikuwa anagombea nafasi ya katibu mipango na uchaguzi ambaye pia amepitishwa na tume au na kamati ya uchaguzi. Mtu wa saba ni Hamidi Manga Omar ambaye alikuwa anagombea nafasi ya katibu pia mipango na uchaguzi ambaye kwa maoni ya tume amepitishwa. Mtu wa nane ni Mohamed S. Said ambaye alikuwa anagombea nafasi ya katibu habari, uenezi, mawasiliano kwa umma wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia kwa maoni ya kamati ya uchaguzi amepitishwa. Mtu wa tisa ni Hawa Maruk, Paul Maruk ambaye alikuwa anagombea nafasi ya mweka hazina ngome ya vijana ambaye pia kwa maoni ya tume kamati ya uchaguzi amepitishwa. Mtu wa 10 ni Jamaika Adam Kiando ambaye alikuwa anagombea nafasi ya mweka hazina ngome ya vijana ambaye mara baada ya Kamati kupitia na kujiridhisha, kamati ilimuondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mweka hazina kwa sababu alikuwa amezidi umri wa miaka ambayo anatakiwa kama kijana aweze kugombea kwenye nafasi ya ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Kamati ilizingatia mwongozo wa tatu, mwongozo mdogo wa kwanza wa mwongozo wa uendeshaji wa ngome ya vijana taifa, ambapo inamtaka mtu anayegombea awe na sifa za umri usiopungua miaka 18 na usiozidi miaka 35. Lakini ndugu Jamaika Adam Kiando aliandikiwa maoni na kamati ilitoa maoni yake na aliweza kuondolewa kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 40. Mtu wa 11 aliyechukua fomu alikuwa ni Salama Khatib Rashid ambaye alikuwa anagombea nafasi ya mjumbe mwanamke ngome ya vijana, ambaye mara baada ya kamati kupitia fomu yake alipitishwa. Mtu wa 12 alikuwa ni Kasim S. Mtingile ambaye alikuwa anagombea nafasi ya mjumbe mwanaume ngome ya vijana ambaye pia alipitishwa kwa mujibu wa maoni ya kamati. Sasa mara baada ya kuwatajia watu waliochukua fomu, majina yaliyopitishwa ni kama ifuatavyo: Felix Ferdinand Kamugisha ambaye anagombea nafasi ya mwenyekiti pamoja na Rahim Yazid Twaib ambaye anagombea nafasi ya mwenyekiti. Felix Ferdinand anatoka jimbo la Ukonga na Rahim Yazid Twaib anatoka jimbo la Segerea, wote wakiwa ni wanaume na wote wakiwa wana umri ambao hauzidi miaka 35. Majina yaliyopitishwa nafasi ya katibu wa ngome ya mkoa wa Dar es Salaam, wanaogombea na katika kitengo au katika nafasi hii wako watu watatu. Mtu wa kwanza ni Mwantumu Ramadhani Gogo, mtu wa pili ni Salum Said Mkwanda na mtu wa tatu ni Shabani Selemani Kabena ambao wanatokea mkoa wa Dar es Salaam. Mwantumu ni jinsia kike na waliobakia Salum na mwenzake Shabani ni jinsia ya kiume, ambao hao watakuwa wanagombea nafasi ya katibu ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Nafasi ya ukatibu mipango na uchaguzi wa ngome ya vijana ni watu wawili wanaogombea, ambaye ni Ali Justin Ngwendi na Hamidi Mwanga Omari, ambao wote ni wanaume. Nafasi ya ukatibu wa habari, uenezi, mawasiliano na umma wa ngome ya vijana, anayegombea ni mtu mmoja ambaye ni Mohamed Hassan Said anayetokea jimbo la Mbagala. Majina ya wanaogombea nafasi ya weka hazina ni mtu mmoja ambaye ni Hawa Omar Maruk, jimbo la Kinondoni, na majina yanayogombea nafasi ya ujumbe wa mwanamke.
Kuuliza maswali, natangaza rasmi kwamba kampeni zimefunguliwa na wagombea wote wafanye kampeni za ustaarabu, kampeni ambazo wanahakikisha kwamba hawatakiuka mwongozo wa Ngome ya Vijana Taifa. Yeyote atakayekiuka ataondolewa kwenye kinyang'anyiro bila kujali nafasi yake au nafasi anayogombea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaasa wagombea wawe na uchaguzi mzuri ambao waonyeshe maturity kama kweli wao ni viongozi, washindane kwa hoja, na sisi tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kuweza kujua ni watu gani ambao wanakiuka miiko na taratibu za uchaguzi wa Ngome ya Vijana. Lakini pia nitoe angalizo kwa watu ambao watajipanga kuja kuvuruga uchaguzi wa Ngome ya Vijana. Hatutatoa nafasi hiyo, tutakuwa tuna ulinzi mkali na wagombea wote watafanya kampeni zao kwa amani, watafanya uchaguzi kwa amani na hakuna viashiria vyote vya uvunjifu wa amani mpaka sasa, na tunategemea haitakuwa hivyo, na watakaojaribu basi watakutana na mkono wa sheria. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaasa wengine ambao ni wapambe wanaowagombea katika nafasi mbalimbali waendelee kuchukua tahadhari kwa kufanya siasa na kampeni ambazo zina weledi, lakini pia zinakidhi matakwa ya uchaguzi wa Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana na karibuni kwa maswali sasa.
Nijibu maswali haya. Nitaanza na swali la
Tumesikia fununu kama kuna watu wanajipanga kuja kufanya fujo. Hapana, hatujasikia fununu zozote. Lakini ni tahadhari, na tahadhari huwa inatolewa hata kabla hujasikia jambo lolote baya linapaswa kutokea. Kwa hiyo kama chama ambacho tunajua tuna vijana ambao wana uchaguzi, na kama ilivyokuwa desturi ya chaguzi zote, na kama tunavyofahamu hii ni siasa, wapo watu ambao pia wanaweza kama wamejipanga kuja kuhujumu uchaguzi wa ngome ya vijana ili ionekane kwamba mkoa wa Dar es Salaam haujatulia kufanya uchaguzi mara baada ya uongozi kuvunjwa. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari tu ambayo tunaitoa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi pamoja na timu yangu kwamba tunawataka watu wote wakae waje kufanya uchaguzi na kupiga kura kwa amani, lakini pia kutoa rai au kutoa tahadhari haimaanishi kwamba kuna fununu tumesikia. Hiyo ni tahadhari kawaida tu ambayo katika chaguzi zozote zile huwa inatoka, na ni moja pia ya utaratibu katika uchaguzi kwamba ulinzi uimarishwa katika maeneo yote ya uchaguzi ili tuweze kufanya uchaguzi wa haki na kusiwepo na malalamiko. Lakini kwenye swali la pili pia umesema tumejipangaje kuhusu watu kuwa na uchaguzi wa huru na haki, lakini pia kutokuwa na hii purukushani kwamba watu wakishindwa wanatoka kwenye chama. Kwanza siwezi kutoa kwamba nitoe uhakika kwamba mwanachama atabaki kwenye chama cha siasa. Chama cha siasa ni kama basi ambalo mmoja anapoona kwamba amechoka na safari au amefika kwenye safari yake, huhitimisha safari yake kwa kuachana na safari na kuacha wengine waendelee. Lakini katika mipango si ambayo kama kamati ya uchaguzi tumejipanga ni kuhakikisha kwamba kutakuwa hakuna malalamiko ya uchaguzi, kwa kufanya uchaguzi kuwa wa haki kuanzia kwenye mchakato. Ndio maana mnaona tumekuwa makini sana kwenye kupitia ya uchaguzi na fomu ambazo zimeletwa ili kuweza kuondoa hizo tafrani. Lakini kutokuridhika huwa ni moja ya sehemu ya uchaguzi. Tunafahamu kutokuridhika huwa ni sehemu moja ya uchaguzi, na hatuwezi kunyima haki ya mtu ambaye hajaridhika na uchaguzi. Lakini utaratibu upo wa kukata rufaa, na atalazimika kukata rufaa kwa kufuata taratibu na kuwa na mashiko katika rufaa yake, kwa sababu rufaa zote za uchaguzi huwa zinasikilizwa na kamati ya rufaa. Kwa hiyo kamati ya rufaa itakuwepo na ipo na itapokea rufaa ambazo za watu watakaokuwa hawajaridhika na uchaguzi kwa sababu mbalimbali, aidha mwenendo wa uchaguzi watasema, au kuna wizi wa kura umetokea, au kuna jambo lolote ambalo litakuwa limeathiri kwa kiasi kikubwa uchaguzi. Lakini kuhusu kuhama kwa wanachama, hiyo ni desturi ya siasa za Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Mtu anapokuwa maybe anaona hajapata nafasi, anaamua kuhama. Kwa hiyo hatuwezi kuzuia watu kutoka, lakini tutaboresha na tumeshaboresha mifumo yetu ya uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo kama kuna kelele au kuna fununu za mtu kutoka, basi za mtu kutoka au kuhama chama kabla ya au baada ya kushindwa kwa uchaguzi, huyo atakuwa sio asiyekubali kushindwa, anasema sio mshindani, atakuwa sio mshindani kwa sababu sio lazima ushinde uchaguzi. Unaweza kuwa umeshindwa kwa kura za halali na ukaamua kubaki kujenga chama na kushirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa na wajumbe wa uchaguzi. Kwa hiyo hilo niliweke hivyo. Lakini kitu kingine umesema ni wapi uchaguzi utafanyika. Uchaguzi utafanyika katika makao makuu ya chama. Kwa hiyo viongozi wote walishajulishwa na vyombo vyote vya uchaguzi pamoja na niseme ni pamoja na ma ballot papers na kila kitu, zote ziko tayari. Kwa hiyo kesho tuna matumaini kwamba tutakapoamka salama, Mungu akituwezesha, tutakuja hapa kufanya uchaguzi katika ofisi ya makao makuu ya chama. Na mdahalo pia utafanyika hapa saa 10 jioni kesho. Kwa hiyo karibuni sana.
Bila shaka kama hakuna maswali basi.